Ili kuweza kufikia mafanikio yako ya kifedha ni kwamba akiba ni kitu muhimu sana katika kuweza kufikia mafanikio yako ya kifedha. Hii ni kwa sababu akiba ndiyo kitu pekee ambacho kitaweza kukutransform wewe kutoka stage moja kwenda stage nyingine, kwa sababu ya pesa ambayo utakuwa nayo, na inaweza ikakusaidia kitu muhimu sana katika maisha yako ya kifedha. Hivyo katika video hii naenda kuonyesha faida kuu tano za kuwa na akiba, yani savings, ili kuweza kufikia mafanikio yako ya kifedha. Na kama ni mara yako ya kwanza basi kutembelea katika chaneli hii, kwa majina naitwa AbelNtobi, ambacho nakuomba sasa usubscribe, then ubonyeze kengele inayotokeza pale, yani notification bell, ili kuwa notified kwa kila video ambayo naweza kuupload katika chaneli hii hapa. Fuatana na mimi sasa katika kuangalia faida au umuhimu mkubwa wa kuwa na akiba au saving katika kufikia mafanikio yako ya kifedha. Faida ya kwanza ambayo mtu anaipata kwa yeye kuwa na akiba ni kwamba akiba huleta utulivu wa akili. Pale ambapo mtu unakuwa na uhakika kwamba chochote au tatizo lolote ambalo linaweza ikatokea, kuna pesa fulani ambayo naweza nikaitumia kwa ajili ya kulitatua tatizo hilo. Hivyo akili inakuwa katika hali yake ya utulivu. Na faida kubwa mojawapo ya wewe kuwa na akiba sasa ni kwamba akili yako itatulia, na hivyo akili inapotulia ni kwamba italeta ubunifu, unakuwa una uwezo wa kusoma vitabu, una uwezo wa kunegotiate vitu muhimu mbalimbali ambavyo vinaweza vikakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hiyo ni kwa sababu unakuwa na uhakika kabisa kwamba tatizo lolote linaloweza kutokea naweza kuliovercome kwa sababu kuna pesa mahara fulani ya kuanzia. Hivyo faida ya pili sasa ya wewe kuweza kuweka akiba ni kwamba akiba inaweza kutumika kama chanzo cha uwekezaji au chanzo cha kupata mtaji. Pale ambapo mtu unakuwa umeaccumulate ile pesa kwa muda fulani, let's say miaka 2 au miaka 3, hivyo pesa ambayo unakuwa umeisave au unakuwa umeiweka kama akiba unaweza kuja kuitumia kama uwekezaji au unaweza kuja kuitumia kama mtaji. Kumbuka moja ya obstacle kubwa sana ya watu kuweza kuanzisha biashara ni mtaji. Hivyo kama una mpango wa kukusanya mtaji, basi ambacho nakushauri sasa, unaweza kuanza kuweka akiba kidogo kidogo ili uweze kufikia malengo ya pesa ambayo unahitaji. Hivyo akiba au saving inaweza kutumika kama mtaji, na hiyo ni kitu muhimu sana, na hiyo inaweza ikakufikisha au ikakufanikisha wewe kufikia uhuru wako wa kifedha, kwa sababu unapopata mtaji unaweza kuanzisha biashara ambao wewe unahitaji. Unapokuwa na akiba unaweza kuanzisha au ukafanya uwekezaji ambao utakuja kukuzalishia pesa nyingi zaidi. Hivyo akiba inatumika kama uwekezaji au inatumika kama mtaji kwa mtu anayetaka kuanza biashara. So save to invest and not save to save. Faida ya tatu sasa ya wewe kuweka akiba au ya wewe kuwa na saving katika maisha yako ni kwamba akiba inatumika kama chanzo cha maendeleo. Pale ambapo unataka kujenga nyumba, unataka kununua gari, let's say labda unataka kufanya kitu chochote ambacho ni wewe unakidetermine kama maendeleo kwako, ni kwamba unapoweza kuweka akiba kidogo kidogo ni chanzo kabisa cha wewe kuweza kufanya yale maendeleo. Kwa mfano, unapotaka kujenga nyumba, possible unaweza ukawa hauna fedha ya wewe kujenga nyumba kwa mkupuo. Hivyo unachotakiwa sasa kukifanya ni kuweka pesa kidogo kidogo kama saving, ili kusudi inapofikia kiasi fulani una uwezo sasa wa kutengeneza ile foundation, let's say una uwezo wa kununua gari ambayo unaitaka. Kwa hiyo akiba inakuja kutumika kama chanzo cha maendeleo kwa sababu ni pesa ambayo unaikusanya kwa muda let's say wa miaka 3 au 4 na kuja kufanya kile kitu ambacho wewe unakitaka na ambacho wewe unakiona ni kizuri zaidi. So akiba ina umuhimu mkubwa sana kwa sababu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kukufanya wewe sasa ukamiliki vitu ambavyo vitakuwa factor au determined kama maendeleo kwako. Faida ya nne sasa ya wewe kuwa na akiba ni kwamba akiba inatumika kama chanzo cha fursa. Yaani ni kwamba pale unapokuwa na akiba sehemu fulani, kiwango fulani cha pesa umekiweka, hivyo fursa yoyote inayotokea ambayo inakuona au wewe mwenyewe umeiona kabisa kwamba hii inaweza ikakuongezea kipato au ikakupeleka sehemu nzuri zaidi, ni kwamba unapokuwa na saving au unapokuwa na akiba ni kwamba sasa unaweza kuichukua ile fursa na kuitumia na ikakunufaisha hapo baadaye. Kwa mfano, Unaweza ukakuta mtu anauza nyumba rese au kiwanja cha milioni 20, na kwa sababu sasa mtu anakuwa na shida fulani anaweza kuuza kile kiwanja kwa milioni 10 au milioni 8. Kwa hiyo unapokuwa na akiba ya sehemu fulani umeiweka, yani saving fulani umeweka, fursa kama hizo zinapokuja unakuwa mwepesi sana katika kuzichukua, na hivyo ukajikuta umepata maendeleo kwa namna hii hapo. Lakini hii chanzo chote ni kwamba unapokuwa na akiba au unapokuwa na saving ndio unakuwa na uwezo wa wewe sasa kuendana au kukabili fursa yote ambayo inatokea. Kumbuka mafanikio ni pale ambapo fursa imekutana na uhitaji. Hivyo kama unakuwa hauna akiba na fursa imekuja, uhitaji pia upo, lakini sasa kama unakuwa hauna maandalizi inakuwa ni vigumu kwa wewe kuweza kuikabili hiyo fursa. So save ili kusudi fursa yote inapotokea basi unaweza kuichukua na ikakunufaisha hapo baadaye. Lakini faida ya tano sasa na muhimu sana katika kuweka akiba ni kwamba akiba hutumika kama bima au insurance baada ya janga fulani kutokea. Let's say unafanya biashara hauna akiba, janga lolote linapotokea, let's say biashara yako imeungua au janga lolote kama la moto hivi imetokea, unapokuwa na akiba inaweza ikakufanya kwa wewe sasa kutumika kama bima au insurance au kitu ambacho itakufanya wewe urudi haraka kwenye game, kwa sababu tayari una mahara pa kuanzia na tayari una saving yako ambayo unaweza ukaichukua hata kama ni ndogo, lakini tayari unakuwa na kitu cha kuanzia. So to save ili kusudi mambo kama haya au majanga kama yanapotokea katika biashara yote, akiba yako ndiyo itakuwa kitu au mkombozi mkubwa. Hata kama utatokea utakopa, lakini tayari kuna pesa yako mwenyewe ambayo unayo, hivyo utulivu wa akili unaweza ukarudi pale pale kwa sababu tayari una akiba yako. Lakini sasa faida ya mwisho kabisa ya kusave pesa ni kwamba akiba kama akiba ni chanzo cha nidhamu kwenye maeneo mengine. Kumbuka pesa ndiyo kitu pekee au eneo la kifedha ndiyo sehemu pekee ambalo linaleta changamoto kubwa sana kwa watu. Hivyo unapokuwa na nidhamu ya kusave na kuiheshimu pesa, inaonekana kabisa kwamba una uwezo pia wa kuweka nidhamu kwenye maeneo mengine, kwa sababu pesa ni changamoto, ni kweli, lakini ukiwa na nidhamu ya kuweza kusave na kuiheshimu pesa katika maeneo mengine, pia nidhamu inaweza ikawa nzuri, na pia unaweza ukaweka, kwa sababu kama umeweza kusave pesa, kwa hiyo hata maeneo mengine unaweza ukaimplement tabia fulani na pia ikawa applicable sana. Hivyo saving au akiba ni chanzo cha nidhamu kwenye maeneo mengine. Lakini sasa kumbuka basi, save to invest and not save to save, yani save kuwekeza na sio save kusave. Basi kama ni mara yako ya kwanza tena kutazama channel hii hapa, kumbuka kusubscribe, kucomment na kulike channel hii hapa, lakini pia kushare kwa watu wengi ili kusudi waweze kujifunza pia kutokea kupitia video hii hapa. Kumbuka slogan yetu inasema kabisa, if you know teach, if you don't know learn, yani kama unajua fundisha na kama hujui basi jifunze. Thanks for watching this video.